Ya, nashukuru. Mimi nimependa presentation yako kwa sehemu na kuna sehemu napenda kuuliza maswali. Cha kwanza kikubwa katika msingi wako wa kuonesha ndoa zidumu umebase kwenye ushirikina. Je, wewe unaamini kwamba ushirikina ukitoweka ndoa zote zinaweza zikadumu?
Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu mimi binafsi, na umezungumza pia kwamba inaonekana katika mtu kutunza ndoa yake anapaswa kunyunyiza. Kwa umezungumza kwamba labda kuna mtu mdada akampata mkaka, inabidi anyunyize ili wengine wasiweze kumuona. Kwa hiyo maana yake unaamini unyunyu unaweza kaondoa ndoa na unyunyu unaweza kudumisha ndoa.
Unyunyu unatendeka nje huko ili kumvuta wa ndani,
Ulizungumzia kwamba kuna mdada anaweza kumpata ukampenda mwanamke, ukishampenda sasa anakutime kabla hujaenda nje, anakunyunyizia wewe ili usiweze kuondoka.
kulingana na hali ya jinsi hali ilivyo sasa hivi ilivyoharibika.
Kwa wewe, kwa unaamini hiyo inaweza kuwa ni msaada kwa mtu?
Kwa waliozoea kunyunyiza, hiyo ndio msaada kwao, na kwa wanaopenda ndoa ndio wajua.
Sasa swali jingine, sasa kwa nini usingechukua hatua kama hiyo kama unaamini ndio solution?
Mimi unajua ni Mkatoliki safi sana, afu huwa namwamini damu ya Yesu Kristo inanilinda sehemu yoyote ile. Kwa nasubiri nguvu za Kristo zitende muujiza kwangu. Ndio maana mpaka leo niko naye. Mtoto unafikiri sikumjua toka hapo mwanzo? Nilimtambua kama ni mfukunyuku kutoka sijazaliwa mtoto wa kwanza, lakini nilivumilia mpaka kwa kuwa nilimpenda yeye. Sikupenda ufukunyuku wake.
Sasa je, hauoni kwamba uvumilivu ni kigezo kikubwa cha ndoa kudumu? Kwa mfano wewe, kilichosababisha uvumilie sasa sio ushirikina, lakini ni uvumilivu wako wewe.
Ya uvumilivu wangu mimi umenisababisha mimi nivumilie na niendelee kuumia vile ambavyo nimeumia labda pengine. Lakini hapo hapo ufukunyuku wa mwingine kule na ushirikina wake unafanya yeye ana enjoy zaidi kuliko mimi. Na pengine mimi ninavyoumia na kusali na nini, labda kwa sababu sasa ukimkuta mtu mwingine amjui hata Mungu, ajui hata Yesu, ajui nini. Yule ambaye kafika tu kalala, yule anaumia zaidi. Mwanaume ndo anapohama nyumba anabeba na nguo zake anamtelekeza. Unakuta mpaka mtu anaamua kuombaomba mtaani kama vile ibako ndo kazaa watoto, kumbe alizaa na mumewe ndani. Kwa kuwa yule amjui hata Yesu Kristo. Kwa hiyo ndo anamkuta kumkuta mpaka anakuja hata kukomba hata na wewe vile vile msaada.
Mimi ninafikiri malengo ya kipindi ni kuwasaidia watu, kusaidia si vijana walio katika ndoa na ambao tutaingia. Je, hauoni unapaswa kuwaeleza watu kwamba uvumilivu inaweza kuwa ni suluhisho la ndoa nyingi kutovunjika kuliko ushirikina? Kwa sababu umeona wewe kilichokusababisha udumu naye ni uvumilivu, sio ushirikina.
Yeah. Nafikiri pia sio uvumilivu unaosababisha ndoa nyingi kutokuvunjika. Uaminifu. Mwanaume awe mwaminifu kwa mke wake, asitongoze tongoze, kwa sababu kule kutongoza kwake nje ndio kunakusababisha yeye afanyiwe ule ushirikina kule nje. Lakini kama katulia na mke wake atarogwa saa ngapi?
Asante.
Asante. Mi naitwa Zainabu. Nilikuwa nakuuliza dada Fina, kama ambavyo mwenyewe umesema uvumilivu ndo ambao wewe umekusaidia mpaka leo uko kwenye ndoa yako. Sasa kwa sisi ambao bado hatujaingia katika jambo hilo, je, ungetushauri tu wavumilivu au ungetushauri sisi tuwe watu wa kunyunyiza?
Kwa kuwa nampenda Yesu Kristo, kwa kuwa naipenda roho zaidi kuliko kidunia, ningekushauri uwe mvumilivu, kwa sababu kuna kiroho na kuna kidunia. Sasa iandae roho yako, kuwa mvumilivu mdogo wangu.
Kutokana na maelezo yako, ndoa nyingi sasa hivi ziko matatani kwa sababu ushirikina umeingia. Wanawake ndo wanajua zaidi au wanaume ndo wanajua zaidi, au wewe utafiti wako ukoje?
Unajua mimi si nikwambieje, na marafiki wengi sana sana, na marafiki zangu asilimia kubwa wana waume zao, wengine wana ma boyfriend tu na stori zao.
Niambie tu.
Yani tukikaa na pia mimi ni mtembezi, napenda kwenda klabu, kwa hiyo mkikaa sehemu Stories zinakuwa tofauti tofauti, na pia mimi ni hairdresser. Kwa hiyo hata saluni pale wateja wanapokuja stori zao ukishawazoea unazisikia. Sasa hivi wasichana wengi sana, asilimia kubwa ya washirikina ni wanawake sana sana. Tena sasa akishajua yule alionaye ni mume wa mtu, hapo ndio utaumia uliokuwa ndani kule. Unaweza hata hela chumvi ukasaulika kupewa. Mwanaume anaweza akakupa shilingi 3,000 ndani akakwambia sina hela, lakini anaenda anakaa baa na mwanamke, anatumia pale, anaagiza kuku mzima. Wewe na watoto ndani 4, 5, hauna mkaa, hauna sukari, hauna chumvi, hauna chochote, kila kitu ni cha kwanza kununua. Amekuacha 3,000. Na jana alirudi hapa alfajiri kalewa hadi pengine azani analia. Ulimpiga wallet pengine sachi pap, ukakuta pale iko laki na afu anakupa 3,000 anakuambia sina hela. Baadaye unasikia tumemwona shemeji sehemu fulani pale. Kule anakaa na demu, anaagiza kuku mzima, chipsi, sijui bia, ataingia gesti, sijui nini, yani kaufisadi fulani kanatendeka kule. Umeona? Yule mwanamke akiangalia matumizi pale, kaja na marafiki zake pale, anaona huyu si ndo PDG. Ajui kama mke wake nyumbani amepiga tembele au amepika mlenda na ugali na kula na watoto na alikoroga uji asubuhi kwa kibajeti ile hela. Yeye anaenda kwa babu yake kule au anaenda wapi ndio anakwenda kumloga yule mwanaume kwa sababu ya zile sifa zake alizozionyesha pale. Kwa hiyo kinachotaka pesa zile hela zinaenda wapi? Kule kule mwanamke ambaye yeye anamtengeneza sasa kama nyumba kulingana na zile dawa sasa. Anafanya kama ndio nyumba ndogo yake.
Okay, asante sana. Mtazamaji, tunakwenda katika mapumziko mafupi alafu tutarudi tena.
Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show.
Karibu tumalizie Ongea na Janet, niko na Bwana Dele. Fina ametoka kuongea hapa, anasema vijana mjihadhari.
Naam. Ndio.
Kuna unyunyu huko.
Nimemsikia vizuri.
Unaamini hiyo?
Hapana.
Uamini hiyo?
Siamini. Kwa upande wangu mimi, na vitu kama vitatu hivi naweza nikavizungumzia kuhusu kuvunjika kwa ndoa nyingi hujui. Kama
Kwanza una mchumba?
hiyo ya mia mia hiyo.
Unaye tayari. Okay, na unategemea kufunga ndoa lini?
Labda next year.
Kwa nini labda? Kwa nini labda?
Kuna mipango yangu fulani namalizia kwanza mimi mwenyewe na yeye mwenyewe mama anamaliza. And then tunagongana kwa pamoko nini? Naenda sawa.
Okay, na umejiandaa kwa ndoa? Kwa maisha ya ndoa au unajiandaa kwa ndoa?
Time will tell, unajua kuna muda ukifika ni no way unajua.
Hilo ni kosa.
Kivipi?
Kufunga ndoa kwa sababu ya muda ni kosa.
Yaani muda unamaanisha vipi? Kwamba ukifika ukijikuta mwenyewe unatamani nawe uwe na mwenzio ndani uitwe baba au mtu mwingine kwa mwanamke uitwe mama, umeona bwana? Lakini useme
Okay. Hiyo nakumbuka niliongea na mwanasaikolojia mmoja akasema kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya mara nyingi huwa inaleta matatizo mbele. Umenielewa eh?
Kivipi yani?
Yani najaribu kukupa utaalamu huo.
Sijakufahamu hapa.
Ni kama vile unatamani kula chungwa ukapewa matatu.
Ndio.
Kwa sababu ulikuwa na hamu kula la kwanza, la pili hamu ikaisha, la tatu utaliacha. Kwa sababu hukula kwa sababu ya njaa, ulikula kwa sababu ya kutamani. Tuko wote. Kwa hiyo nakushauri usiingie kwenye ndoa kwa sababu unatamani.
Hujanifahamu vizuri nadhani hapo. Yaani kuna umri fulani kama utafika kutokana na jinsia yako, umeona? Inabidi lazima nawe uingie. No.
Kwenye ndoa. Na huu umri ni upi?
Mimi kwa upande wangu mimi nimejiwekea kuanzia kwenye 35, yani 35 kwa mimi ninavyoona. Sababu na miaka nyuma nakumbuka niko child sana, nimekaa na bibi mkubwa wangu nini. Kaka kama anani challenge bana, kakako anaoa wewe vipi? Nikamwambia da, mpango hiyo mimi sina, na sifikirii kitu kama hicho yani. Lakini hapo niko form 4 ujue. Naendelea na michongo yangu mingine tu ya school nini, umeona bwana. Lakini nashangaa sasa hivi yani kabla zidi kwenda, unajua inakuja automatically. Sio mara force, mtu aniforce, mtu anifuata. Mpaka nakwambia hivyo hata familia yangu hawajui kama mimi nafikiria kitu kama hicho. Hamna hata mtu mmoja member familia ambaye nishawahi kumwambia kitu kama hicho. Lakini mimi mwenyewe tu nikikaa hivi, da, tamani na mimi.
Unatamani kuoa.
Yaani na muda wenyewe unaingia ni taratibu yani, umeona?
Uliye naye unaamini unampenda au unamtamani?
Da, mia mia lo.
Hujajibu swali.
Nampenda 100% yani.
Unampenda. Uko tayari kuwa naye, kuishi naye maisha ya ndoa, sio kufunga naye ndoa.
Yeah, yes. Ndio maana yake. Yes.
Eh?
Hilo nalo neno. Umeona bwana?
Yani kuna kufunga ndoa na kuishi maisha ya ndoa.
Ndio.
Uko tayari kuishi maisha ya ndoa au uko tayari kufunga ndoa?
Vyote kwa pamoja. Vyote kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Na unaamini utakuwa baba bora?
Da, mimi tena.
Hauwezi kuwa mfukunyuku kama mzungumzaji wa mwisho aliyepita.
Ile nayo inatokana na nini unajua? Pengine labda mwenzio ni amuelewani ndani yani. Yaani mambo yashaanza kuharibika unajua.
Kwa nini msielewane?
Kwa mfano kama mimi napiga michongo yangu, lakini inaweza ikafika muda michongo mimi ikafeli.
Kwa hiyo
Mwenzangu ndani kule ndo labda ndo uko juu mama ujue. Na walio wengi wa kina mama ujue kama baba ameshaanza kuwa yuko chini ni kiuchumi nini, unakuta kina mama tayari namlisha mimi ule. Umeona? Wakati wewe kipindi kile baba ana mchongo wote umempeleka labda kwenye makozi kozi nini, umeona bwana? Umemlipia maada. Kashapata mchongo wake nini? Wala huwezi kutangaza nje. Yaani ukitoka kwenye misele yako kama kawaida umerudi home mama, kipaseli hiki kama cha unga kama cha nini nini, koroga uje tu mpango mzima. Umeona bwana?
hiyo unazungumza kwa story za watu. Au
Naona kwenye familia. Naona mimi ni kwenye jamii hiyo na mimi nimezunguka japokuwa sijaingia humo, lakini sinaona na kaka zangu na dada zangu na mama neighbors nini. Vitu viko wazi unajua. Yaani nazungumzia kitu ambacho nakiona.
Kwa hiyo wewe akikuchanganya kwenye nini ndio utaanza kutoka nje kwenye ndoa?
Itabidi kwanza tujaribu kuangalia nini tatizo kwanza kabla kutoka yani.
Okay. Wewe unafikia akikuchanganya kwenye kitu gani utatoka?
Da, nikimsikia kwa mtu mwingine anafanya featuring na mwenzangu do hiyo kidogo mtihani yani. Anisaidia. Hiyo do.
Na yeye kwa mfano akisikia anasaidiwa?
Tuna inabidi afuate sheria hizo hizo bwana, inakuwaje mwenzangu namna hii? Tunakaa meza moja tofauti nini, kama kunaweza kutoa tofauti haiwezekani nini do. Kila mtu inabidi achukue njia yake.
Okay, kwa hiyo wewe unajiandaa kufunga ndoa, hujiandai kwenye maisha ya ndoa.
Na maisha ya ndoa, na maisha ya ndoa kwa ujumla.
Okay. Vijana wengi wanatamani kuingia kwenye ndoa, hawajiandai kuingia kuishi maisha ya ndoa.
Ndio. Kuna wengine fashion unajua.
Sijamaliza. Okay. Hilo swala la fashion limezungumzwa. Lakini vijana wengi wanajiandaa sana kufunga ndoa, lakini hawajiandai kuishi maisha ya ndoa. Madhara yake ni kwamba ndoa nyingi hazidumu sasa hivi, kwa sababu mtihani kidogo tu mtu ana shake, anatoka kwenye ndoa. Umezungumza kwamba bahati mbaya ikatokea wewe umeporomoka kiuchumi, halafu mama yeye akawa analisha familia, zile kauli zikakushinda, unaamua kutoka nje. Huko unafuata nini?
Pumziko tena hapo tena. Sababu ukirudi
Wewe una dini, unaamini kuna dini ambayo unaiamini ina mafundisho juu ya ndoa.
ipo. Yapo mafundisho.
Unafikiri unayafahamu au unayasoma na kusikia tu?
Nayafahamu na nayafuatilia. Lakini mara nyingi sana utakuta mtu mpaka anatoka nje na kwa sometimes kama ni hasira sasa. Ashachanganywa yani.
Kwa hiyo wanaume wana hasira sana kuliko wanawake.
Tuna vibaya mno. Vibaya mno.
Kwa hiyo mnaamini nyinyi wanaume mna hasira sana na mnaumia sana kuliko wanawake.
Kila mtu kutokana na jinsia yake hapo, hapo nazungumzia jinsia huyo, lakini kwa upande wangu mimi inauma. Inauma. Lakini sio sababu kama eti mpaka lazima utoke nje uje amefika hapo ujue.
Okay.
Inabidi ushapambana vya kutosha, lakini no way unaona huyu sasa inakuwaje namna hii sasa.
Kuna kitu nashindwa kuelewa, labda sio wakati sahihi kuuliza kwa sababu bado hujafika huko.
Ndio, ndio.
Labda ukifika huko labda tunaweza tukaongea lugha nyingine. Lakini mara nyingi mzungumzaji mkuu kwenye ndoa au kuna msemo unasema mwanamke mpumbavu ndio huvunja ndoa yake mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Kwangu mimi Mkristo kuna hiyo language, kuna hiyo lugha kwamba kuna hiyo sentence kwamba mwanamke mpumbavu huvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe.
Ndio.
Sijawahi kusikia mwanaume mpumbavu anavunja ndoa yake. Lakini ndio mnaoongoza huko nje kuwa na vimada mpaka mmebandika sijui hivi nyumba ndogo. Haipo kwenye dini yoyote.
Ndio, ni kweli.
Mume mmoja mke mmoja kwa Wakristo. Kwa Waislamu wanakwenda mpaka 4. Sawa.
Ndio.
So una mke alafu tena una vitu vingine nje. Sijui kama tuko pamoja na unajiandaa kwa hilo. Manake usiishi kwa mkumbo. Mbona unakuwa mpole sasa?
Ndio hiyo. Ndio nakusikiliza kwa makini kwamba mwenyewe hapo sasa bado nipo kwenye kuchunguza nini yani nifanye endapo itokea kitu kama hicho unajua. Sababu sio kama ndo kesho au ndo leo ubani sio unawekwa au ndo kuna padri basi kitu gani?
Mimi ukiingia kwenye ndoa natamani uje tena unikumbushe tulizungumze ile.
Inshallah.
Ehe. Siamini kama mwanamke ndo anavunja ndoa. Mwanaume ndo anavunja ndoa.
Kwa upande wako mimi nadhani.
Ndivyo tunavyoambiwa. Wewe si ndio unanioa? Afu wewe si ndio unaniacha. Kwa hiyo umevunja wewe, sio mimi.
Hata kama mtu anisaidia nje huko.
Si unisaidie wewe. Ujitume sasa. Ujitume usisaidiwe.
Lakini kuna muda ukifika kina mama hata kama unaenda lesi vipi unajua. Mwenzie nyumba ya pili ana special new model. Wewe umemtia sio nini kistyle tu sio mwaka 96. Tati mambo yanaanza ndani. Kwa hiyo kula nje nakuta mdhamini anatokea tena nyewe anasema nani yale watu wa PTJS
ATM.
Mtu anafanya hivi tu bana, chukua mama za juu huko.
Chukua, nakupa password ya ATM yangu.
Ona bwana.
Anyway, muda umekwenda na hapa mwishoni tumezungumza utani mwingi, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kuzungumzwa kwa undani zaidi. Swala la ndoa sivyo kama ambavyo vijana wengi sasa hivi tunalichukulia.
Ni kweli, ni kweli.
Sio fashion, sio sifa,
Ndio.
wala sio ufahari. Tunakatazwa hivyo katika dini zote.
Ni kweli, hata mimi nimeliona.
Sasa usilione tu ukaliacha kama kujitazama kwenye kioo na kuondoka. Lione, jifanyie kazi.
Ni kweli.
Tumemsahau sana Mungu. Au wewe unaonaje?
Ni kweli, tafuta njia tunazojua sisi, au sio?
Wewe njia gani unapita?
Hiyo njia. Mimi ni Muslim najua.
Sawa. Njia gani unapita?
Inabidi nirudi huko upande wangu wa kulia Muslim. Njia iliyokuwa sahihi.
Yaani njia gani unapita mpaka kumpata huyo mke?
Kumpata mke aliyekuwa bora. Kwa sisi yani Waislamu kwanza inabidi Mimi sasa.
kwa wewe.
Kwa upande wangu inabidi nimchunguze kwanza mwanamwali inakuaje kwanza. Tunaenda sawa na anaweza kuisoma password yangu, umeona bwana? So naenda tu kichwa kichwa huko. Kwa ndio nipo na mtu wangu sasa hivi kwa mfano. Lakini ndo mdogo mdogo ile tunasomana yani. Akielewa password nini zawadi ndoa.
Okay. Okay, mtazamaji wangu wa Ongea na Janet, vitu vingi sana tuna nafasi ya kuvizungumza mbele ya safari, kwa sababu ndio maisha tunayoyaishi, ndivyo vitu ambavyo tunakutana navyo, tunajifunza, tunakosea, tunaanguka, tunainuka, tunasoma, tunasikiliza na tunaona. Lakini tukija kwenye swala la ndoa, sisi, wewe kijana unayonitazama hivi sasa, usikurupuke. Usioe, usiolewe kwa fashion, usioe, usiolewe kwa sababu ya umri, usioe, usiolewe kwa sababu tu familia, wazazi wanasema, usioe, usiolewe kwa sababu tu pale unapoenda kuingia kuna neema ya maisha. Ni zaidi ya hayo unapokuwa ndani. Jichunguze, jitambue. Tambua thamani yako, tambua thamani ya kitu ambacho unakwenda kukifanya, na usifanye kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu ukianguka hutaanguka na mtu, utaanguka peke yako. Mpaka siku nyingine, bye bye.
Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet. Ongea na Janet. Ongea na Janet. Ongea na Janet.